Hello vipenzi vyangu, hello vipenzi vyangu. Full moon imekuja. Yaani full moon yenye nguvu kwa kuanza mwaka mpya wa 2025. Na kuna baadhi ya watu hawajajua kipi cha kufanya. Huu ndio wakati wako wewe kuvuta heri, kuvuta baraka, kuvuta neema, na hata yale unaona hayawezekani basi yatawezekana kupitia nguvu ya full moon. Na kitu cha kwanza, full moon, wasiojua full moon ni nini, kwa wale wageni ambao pengine wamekuwa wakisoma ama wamekuwa wakiona video za watu bila kufahamu full moon ni nini. Full moon ni mwezi mpevu. Yaani mwezi unapoangalia kwenye anga hivi, unapofika usiku unakuta yani uko duara zima, mwezi kamili uliokamilika, mwezi wenye mwanga mzuri sana. Na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakijiconnect na full moon na kufanikiwa, ila kuna wengine bado wana doubt nguvu za full moon. Sasa ni wakati wako wa kujua kipi cha kufanya haswa ikiwa ni full moon ya kwanza ya mwaka wa 2025. Je, tunavuna vipi nishati za huu mwaka na kuweka kila kitu kiwe kizuri, kiwe kinapendeza? Kwa hiyo leo sema huu mwaka utakuwa mgumu kwa sababu nimeanza vibaya. Je, utakuwaje? Kwa hivyo ni wakati wako, nisikize kwa makini na ujue kitu gani unastahili kufanya ndani ya huu full moon ama huu mwezi mkamilifu. Kwanza kabisa, mwezi huu unapokuwa kamili, hata sasa ukiangalia kwenye anga unakuta mwezi ni kamili, ila utakuwa kwa siku tatu kuanzia tarehe 14, 15 hadi tarehe 16 ndani ya mwezi huu wa kwanza. Na wakati huu wa full moon ni wakati mzuri wa wewe kuconnect ama kujiambatanisha na nature ama universe, na kutaka kuifanya universe ikupatie hitaji lolote lako. Na si eti kuwa ati haviwezekani. Unajua wengine wanaweza fikiria ni ndoto dada Pona sema. Hapana, si ndoto, ni kitu cha kweli ambacho kinaweza kutokea, na ni watu wengi wamekuwa wakibenefit kupitia nguvu ya full moon. Kwa hivyo nisikize kwa makini. Kitu cha kwanza, inapofika tuseme sasa kesho ndio tarehe 14 ni wakati wa full moon. Kwa hivyo kitu cha kwanza, jiambatanishe na vitu vya asili. Kama ni kutembea kwenye miti mingi, kama ni kutembea kando ya bahari, ziwa, kama ni kwenda popote kwenye maua ama garden, jiconnect na nature. Kitu chingine, lazima upractice a rule ya kuwa umaintain ile positive energy. Ninaposema positive energy ni kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya mwezi unapokuwa mpevu unakuwa na effects zake, athari nyingi sana. Kuna wengine kuanzia jana leo wanapata hasira hasira za hapa na pale, anataka mimi nimechoka choka, mwili we, mtu anakuongelesha na unasikia kumkaripia, hiyo ni negative energy. Sasa unafaa umaintain a positive energy. Ukisema mimi kesho, mimi Pauline nataka niende nikafanye matambiko ya full moon, nitahakikisha nime maintain a positive energy ili yale matambiko ama ile ritual yangu nitakayoifanya basi iweze kunipatia majibu. Kwa hivyo practice a 24 hour rule kwa sababu ya full moon. Unapo practice pale, hakikisha pia unapata karatasi yako nyeupe isiwe na mistari yoyote. Alafu pale uwe na kalamu yako, ukipendelea kalamu ya blue ni sawa pia. Uwe na mshumaa wako. Kwa wale ambao wanajua mishumaa kutokana na element ni sawa, kwa sababu tulisema kila nyota na element zake. Kwa hivyo wale fire element wanachukua mshumaa mwekundu, wale wa earth element wanachukua mshumaa wa kijani, wale wa water element wanaweza tumia pale mshumaa mweupe, na hata wale wengine wa air element wanaweza tumia pale, yani ujue element gani, kwa water element mshumaa wa blue, kwa hao wengine yani unaweza, na kama hujui hizo elements unaweza tumia tu mshumaa mweupe wa kawaida, haina shida yoyote, lakini uwe na mshumaa. Kwa hivyo wakati wa hiyo umepractice the 24 hour rule yako pale vizuri, ume maintain a positive energy vizuri. Kwa hivyo usiku unapofika, umeweka mazingira yako hiyo siku, tafuta hata chumvi ya mawe, osha nyumba yako, yani hakikisha unavuna nishati za ule mwezi ambao uko kamili, kwa sababu mwezi huu umekuwa ukiokota nishati kutoka ulipokuwa new moon ukaja mpaka ukakamilika. Hebu imagine, ni nishati nyingi sana uko nazo. Kwa hivyo osha nyumba yako, unaweza washa sage kwa nyumba, ukafukiza nyumba kwa ajili ya kuvuta nishati nzuri ndani ile nyumba. Baadaye ikifika usiku pale, jitayarishe kwa matambiko. Kwanza kabisa, washa mshumaa wako, chukua karatasi lako, andika all the negative energy ambazo unataka zikutoke. Wewe ndio unajua unapitia nini. Wewe ndio unajua unapitia nini kwa sasa. Kama unapitia trauma, unapitia depression, unapitia nini, andika pale. Na wakati wa kuandika unaziandika kama kuzikataa. Andika kama ni kiwewe, trauma.
Depression, kutokubalika, kuchuki, wizi, kuchanganyikiwa. Andika kile unachojua unakipitia. Baada ya pale, omba asili ya kwa vyote nilivyoviandika hapa ndo mwisho, na viteketeza kwa nguvu ya ule mwezi mkamilifu. Leo naviteketeza na kuanza mwanzo mpya. Ukimaliza choma ile karatasi yako vizuri. Umekuwa pale umeandaa maji yako, iwe ni ya maji ya chumvi, pale umeweka chumvi yako ya mawe, nenda kajitakase. Baada ya kujitakasa, simama, angalia mwezi mpevu, angalia mwezi ulio kamili, unaomeremeta, unaopendeza. Unaweza hata shout, unaweza appreciate kwa kuona, kwa kuwa mmoja wa watu wa kuona mwezi wa kuanzisha mwaka. Unaweza appreciate pale, unaweza kushout, kapiga shout moja sana kwa huu mwezi, kwa kushukuru nature kwa kuwezesha wewe kwa miongoni mwa watu watakaoona full moon ya kwanza ya mwanzo wa mwaka 2025, full moon yenye nguvu, full moon yenye nishati ya kupanga, je, mwaka wako utakuwa vipi? Baadaye manifest kwa ule mwezi. Je, unataka nishati ya mwezi mkamilifu kufanya vipi? Kwa sababu kunao baadhi ya watu watatumia vibaya huu mwezi kwa uchawi, wengine watafanya mambo yao, lakini wewe ufanye kwa mazuri. Unataka hii nishati ikusaidie kwa nini? Kwa hivyo katika manifestation, wengi wao hawajui kumanifest ni nini. Kwa hivyo manifestation ni ile hali ya kuleta visivyoonekana kwa njia ya kuvifanya vionekane. Kwa hivyo kama wewe ni mtu ambaye unataka hii 2025 upate pesa nyingi, unataka uwe tajiri, unataka uwe na mahusiano, unataka unataka upendwe ama ukamilike kimapato, kimahusiano, ukubalike popote. Kwa hivyo kumanifest ni ile hali ya kuleta kitu kisichoonekana, kukifanya kionekane. Kwa njia gani ile? Tuseme mimi nataka niwe na pesa nyingi. Nikitaka kumanifest kwa mwezi, ninaongea nao, ninavuta hisia, ninajiconnect nao kwa kuangalia. Kwa hivyo nasema nina pesa nyingi 2025. Nina pesa nyingi, nina mtoto 2025. Nina mume 2025. Nina amani. Hiyo ndio manifestation. Manifestation yenye nguvu ni ile hali ya kuleta vitu hata visivyoonekana kwa kuonekana, ndio vina nguvu. Lakini manifestation ambayo ina nguvu ni ile huna pesa, ukisema nataka niwe na pesa 2025. Hiyo ni manifestation ambayo iko weak. Sijui kama unanielewa, unafaa uvilete kwa njia kwa uko navyo. Hata kama unajua una shilingi 5, una shilingi 20, lakini unaileta kwa mfano niko navyo. Nina pesa nyingi ndani ya 2025, nina amani, nina mume anayenipenda, nina mtoto. Hata kama uko tasa, si nataka mtoto, hapana. Unanielewa? Kuna tofauti ya manifestation ambayo iko very strong na very weak. So hakikisha unatengeza manifestation iko strong. Baada ya pale ukimanifest vitu vyote unavyotaka kwenye mwezi mpevu uliokamilika, unaweza shukuru nature, unaweza appreciate nature kwa kuwa miongoni mwa watu walioshuhudia ama kufanya tambiko hili, na kushukuru kwa vyote ulivyovisema basi vimefanikiwa. Baada ya pale unaweza chukua hata kama ni maziwa ukaiweka kwenye glass ama maji ukaiweka nje ya ule mwezi uliokamilika, ule mwanga wa mwezi ukaamini kuwa unaingia ndani ya yale maziwa ama ndani ya yale maji. Na kesho yake inapofika asubuhi na mapema, mwaka yacha pale kwa masaa 8, inapofika popote pale unashukuru kwa kuwa mwezi umeanza mwanzo mpya kwa kuyanywa yale maji na kushukuru nature kwa wewe umekuwa miongoni mwa watu wa kufanya tambiko la mwezi uliokamili ndani ya 2025.